Karibu tena mtazamaji, sasa tunaingia kwenye sehemu ya mahojiano ambapo mada hii leo ni kuhusiana na dhulma za kijinsia, na kwenye studio tayari wageni wawili wamewasili. Nilikuwa nimewatambulisha hapo awali, lakini sasa tunaanza rasmi mjadala nikiwa naye Maureen Oduor, yeye ni mwanaharakati wa maswala ya jinsia. Karibu sana Maureen.
Asante sana.
Tukiwa pia naye Sanaa Ombima, yeye ni mtetezi wa waathiriwa. Karibu sana Sanaa.
Asante Agnes.
Tukiwa bado tunamsubiri Michelle Atieno ambaye pia ni mwanaharakati wa maswala ya jinsia, lakini sasa tunaanza rasmi. Taarifa mumeziona, tumeweza kuangazia kampeni ya siku 16 tayari ilizinduliwa tarehe 25 mwezi huu wa Novemba, na mengi yamekuwa yakichipuka, mengi yamekuwa yakishuhudiwa. Kadri mwaka unavyoendelea kusonga ndivyo hivi visa vinavyoendelea kuongezeka. Sijui kama ni watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi kuripoti, lakini haswa tukianza naye Maureen, hali ikoje, takwimu zikoje nchini mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana?
Asante sana na ni vizuri tunalizungumzia hili swala wakati huu. Ninakubaliana na wewe kuwa visa zinaendelea kuongezeka, watu wanaendelea kupiga kelele, zinaendelea kushtua zaidi. Moja ya namna fulani ikitokea leo, ingine zaidi ya kuogopesha inatoka siku inayofuatia.
Na hata jinsi hizi dhulma zinavyoendelezwa.
Ndio, na zinachukua pia mkondo fulani, na kwa hiyo tunaona kuwa tukiangalia kwa mambo ya jinsia, tunaangazia kuwa wanawake wanachukua nafasi gani kwa haya mambo ambayo yanatokea. Tukiangazia mwaka jana au miaka ya hapo nyuma, naona trend ni ile ile. Hii trend ambayo tunaona inaongezeka, hata mwaka jana tulikuwa tunashangaa inaongezeka, lakini tunaona inaendelea kuongezeka. Ukiangalia katika takwimu zinaendelea kuongezeka, na tunaangalia response iko vipi. Response mechanism pia ni kama hazifikii ile speed ya dhulma za kijinsia zinavyoendelea katika nchi yetu leo, na si hapa Kenya tu, lakini utapata katika hili bara linakuwa ni janga ambalo lazima tukae na tuliangazie. Ndio.
Asante. Kuna swala ambalo umetaja kwamba kiwango ama kasi ya jinsi visa hivyo inavyotokea ama inavyoshuhudiwa ikilinganishwa na mbinu zilizopo za kukabili hivi visa haviendani. Tutakuwa pia unatuelezea mengi kuhusiana na hilo. Sanaa, wewe unajihusisha sana na waathiriwa walioko kule mitaani, haswa katika mtaa wa Dandora.
Ndiyo.
Hali ikoje katika mtaa huo?
Kusema kweli hali ni ya kuhuzunisha kwa sababu hata katika frameworks za kuripoti inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu mnaambiwa mwanamke akienda kuripoti labda ni dhulma imekuwa perpetuated na mume wake, anaambiwa hilo ni jambo la nyumbani, nendeni mkasuluhishe nyumbani. So inabidi arudi kule kwa yule mume, kwa sababu huyu ni mama ambaye labda hana kazi, labda ana watoto, hajui kujitegemea, kwa hivyo anamtegemea yule mume katika mambo yake yote. So katika dhuluma zinapokuja, hata akiripoti anaambiwa nendeni nyumbani mkasuluhishe, mambo ya watu wawili hatuwezi tukayaingililia. So anaporudi kule, dhuluma zinaendelea, mume naye anapata kichwa, anaona yule alienda kuripoti, si amerudi hapa hapa, hamna mali ameenda, dhuluma zinaendelea, zinaendelea. Yes.
Na sasa huo ni kwa upande wa waathiriwa wa jinsia ya kike. Na je, jinsia ya kiume ikoje?
Tumekuwa na mazungumzo ya kijamii na waume pia nao wanasema kwamba wanadhulumiwa, lakini iko tofauti kidogo, kwa sababu mwanamke akidhulumiwa atazungumza, mwanamume akidhulumiwa hatazungumza. Kwa nini? Mila na desturi zimefunza mwanamume unanyamaza. Mwanamume hafai kuonekana akilalamika, mwanamume hafai kuonekana akifanyiwa kitu na mke. Mke kifamilia, kijamii, toka enzi za zamani, mke anajulikana kuwa kiumbe dhaifu. Utasikia wewe ni mume ni kichwa, mke ni shingo. Kwa hivyo anaulizwa wewe kama kichwa, Mbona unalalamika umedhulumiwa na mke wako? Haiwezekani. Kwa sababu ya mambo mengi ya kijamii na familia, wanaume wengi wanaamua kunyamaza hadi wakati ule mental health yao inakuwa sasa imeharibika kabisa. Ndio watu wanakuja kugundua kumbe kulikuwa na jambo hapa halikusemwa mwanzoni na ndio linamkula huyu mume. Lakini tukienda katika hesabu, wanawake wako na ile uwezo wa kuzungumza mambo yao, wako na uwezo wa kuchukua advice kutoka kwa yule mwingine, wako na uwezo wanapoenda katika wanafunguka katika mashirika yao ya chama, mashirika yao kanisani, wanaweza kuambiana kitu.
Uka.
Lakini wanaume, mwanaume unataka kuambia wanaume wenzako watakusaidia vipi? Ngumu hapo sasa.
Sasa Maureen, nikirejea kwako kwa sababu pia unahusika sana katika kubuni sera ambazo zitasaidia katika kusuluhisha hii mizozo, hizi dhulma za kijinsia. Kama jinsi Sanaa ameweza kutupa taswira kamili, ametupa picha halisi ya jinsi hali ilivyo. Mwanamke jinsi hata tulivyoumbwa, tunajua hata kutoa hisia unazitoa rahisi. Hata utalia, mwenzako akikuona unalia na kuuliza Maureen, mbona unalia? Mara moja unafunguka.
Ndio.
Mwanamume na yeye katika maumbile yake ananyamaza. Kwa hivyo kila kidonda kinaendelea kutokota kule ndani, na wakati sasa atakapokuja sasa labda ni kujieleza, ni wakati sasa anafanya kitu ambacho ni kitu cha maajabu.
Ndio.
Ulikuwa umezungumzia swala la jinsi ikilinganishwa jinsi visa vinavyoripotiwa na jinsi mbinu za kukabili haviendani, kuna tofauti kubwa. Sasa ikoje hapa sasa wakati hata taifa na mashirika mengine yanapojaribu kuweka mikakati, na sana sana mwanamume haangaziwi sana, haangaziwi mno kutokana na hata na wengi kutozungumza. Hali hii inatuweka kwenye hatari gani?
Ndio. Asante sana. Hali hii inatuweka kwa hali mbaya sana. Vile inavyowekwa mara nyingi katika ili swala la vita dhidi ya ukatili, mara nyingi wanaume wanakuwa ule upande wa perpetrators. Utasikia, wanaume ni perpetrators. Imesemekana hivyo mpaka ni kama wao hiyo ndio nafasi wangependa kubakia katika hili swala. Lakini ukiangalia kwa swala la gender, both perpetrators and the victim, they are both problem at different level. Wakati tunalizungumzia na wakati tunajaribu kulijadili na kupata ni vipi tunaendelea, wote wawili lazima wakue katika ile mazungumzo. Kwa hiyo mazungumzo kuhusiana na ukatili dhidi ya jinsia inahusu wanaume na wanawake kwa nafasi sawia. Ukiangalia issue ya policies, hapa Kenya tuna policies, tuna mpaka law ambayo inazungumzia haya maswala. Tunayo mambo mengine ambayo inazidi kutilia mkazo, kama saizi tuna hii 16 days activism inaendelea nchini kote, na wote tuko mezani, serikali wako pale, wanaharakati, kila mtu anasema lazima tukomeshe, lakini tunarudi kwa zile policy zetu, imetupea nafasi gani wanaume na wanawake pale tukiangalia katika decision making, kwa sababu policies zinakuja na decision making, inakuja na hata masuala ya economic empowerment, zote ziko pale ndani. Hawa watu wawili, wanaume na wanawake, ni nafasi gani wanapewa pale ndani? Kuna nafasi hata za uongozi, tumezungumzia sana two-third gender rule. Yote ukiangalia kuna vile ina trickle kwa hii swala ambalo tunaliongelea pale ambapo tunapeana nafasi wote kwa pamoja na tunalichukulia kwa hili ni tatizo letu. Nataka kukupa mfano. Hapa tumeona hizi cases za femicide. Tunapata watu wamekatwa katwa, binadamu amekatwa kabisa, ametupwa mahali. Yule aliyetenda kile kitendo, sidhani kama ni binadamu yuko sawa. Hawezi, kama binadamu, ile ni tendo huwezi fanya tu ukiwa kwa hali yako ya kawaida. Inaashiria kuna kitu upande wa pili, na hicho kinachofanya tupate hizi cases ama mtu aweze kufanya kitendo cha namna ile, inafaa kufuatiliwa. Tunarudi kwa masuala ya mental health kwa hawa perpetrators, na huku upande mwingine tunarudi kwa masuala ya self care kwa wanawake pia, kwa sababu kuna wanawake wanakaa kwa hii hali kwa muda mrefu bila pia kuambia mtu.
Wanazungumza, wengi wao watazungumza, lakini wengi wao pia watasema tunavumilia, kwa sababu hivyo ndivyo walivyojengwa kama wanawake katika jamii, lazima wavumilie. Lakini kwa both cases, gender-based violence imekitwa na masuala mengi na ni masuala ya muhimu na zingine hatuyazingatii, kama hizo mental health, power, masuala ya power lazima tulizungumzie na lazima tuone inaingiaje kwa masuala ya gender based violence. Wakati tunawapea kila mtu nafasi katika meza ya decision, tunataka wanawake kama wanaume wote wakae na tuzungumze, tukuwe na what we call intergenerational dialogues, tuzungumze na wanaharakati wafanye kazi pamoja, movement building, na wazungumze kuwa hii is our major issue and we have to sort it as a team. Yes.
Asante sana. Kando na kuzungumza, nakumbuka kwamba Jumanne wiki hii pia nilikuwa na kikao tu kama hiki na viongozi wa dini, na walikuwa na maoni sawia na jinsi mnavyozungumza na kuelezea kwamba taifa la Kenya liko na sera ambazo ni nzuri, lina sheria ambazo ni nzuri, lakini kuna tatizo la utekelezaji. Sana umezungumza ukasema kwamba kuna tatizo kubwa wakati mwathiriwa anapoenda kuripoti kwamba nimefanyiwa hiki, lakini unaona kama ni mke anaenda kuripoti kwamba mume wake amemfanyia hivi, anaambiwa rudi nyumbani, endeni mkazungumze.
Yes. Yeah.
Lakini sasa wakati anaporejea nyumbani, yule aliyemwathiri ni kama sasa kichwa anafura kichwa, umeenda, hakuna kile ambacho umefanyiwa sasa na natia hata makali zaidi.
Yeah. Yes. Na. Yeah.
Ni akina nani hawa ambao wanawarudisha?
Kwanza kabisa, wacha nizungumzie swala kubwa ambalo ni patriarchy. Ile kwamba tumezaliwa, tumelelewa, tumeambiwa mwanamme ni mwanamme. So unapoenda katika police station, mtu wa kwanza utakayeenda kuripoti kwake most probably pale kwa OB ni mwanamme. Pia wanaume wanapoenda kuripoti watakutana na wanaume. So hili jambo linaenda both ways. So unapoenda unaambiwa rudi nyumbani, yule ambaye amekurudisha ni yule tu wa gender. He's in a gender manner, like ni mume ama ni mke amekwambia rudi nyumbani. Hili ni jambo la nyumbani. Unapoenda kwa wazazi, kwa sababu kuna hizo sheria pia, mkishindwa kutatua mambo yenyu wewe na mume wako, kuna wazazi, kuna kanisa, yani kuna tu structures ambazo zimewekwa in place ambazo unaweza ukatumia kuripoti. Lakini ni wakina nani ambao wako katika hizi structures? Si ni waume na wake? Na hao ndio wako na nguvu ya kukuambia mwanamke ni kuvumilia, mwanamke ni kuficha uchi, mwanamke ni kutulia. Mwanaume wewe nao utaambiwa na wanaume wenzako, wewe venye uko mrefu hivi ulipigwa na mke, hapana, rudi nyumbani.
Wewe kibonge hivi, yule mke wako mdogo alikuwa amesimama vipi akikugonga?
Wewe kibonge, yule mke wako alikupiga vipi? Unatuambia ukweli ama unatudanganya? Rudi nyumbani. Ni nani anamrudisha mume mwanamme kama yeye? Mwanamke utaenda pale upate askari wa kike, pia atakwambia hata sisi tuko kwa ndoa, tunapitia hii maneno na tunarudi nyumbani tuwapikia umeoni. Ni nini hukufanya? Au kupika vizuri? Au kufua nguo? Inakuwa ni sasa kuna sababu ya wewe kupigwa, na hilo ndio jambo linaumiza watu wengi. Mtu akisema amefanyiwa kitu hakufanya, hana sababu. You don't need a reason to be assaulted, to be abused. Yes.
Na sasa wakati itakapofika pale, naona kweli ninadhulumiwa, ninaona pale ndipo ambapo nitaripoti nikiwa katika hii safari ya kutafuta haki. Ni wakati sasa ninapoambiwa rudi nyumbani, enda ukazungumza na mume wako, labda hukumpikia enda ukampikia, labda hukufanya vile na ukamfanya vile. Mwanamke ni kuvumilia, uko na watoto, unaenda wapi? Ni kipi ambacho sasa kinanifanya nirudi nikijua kwamba nimerejea bado kwenye majonzi? Ni nini? Ni kutojua haki zangu ama ni kutojua hata kudhulumiwa ni nini? Aha, Maureen.
Pengine nitachangia hapo, itakuwa sababu ya mambo mengi. Kwanza ni kuna watu wanadhulumiwa na hawajui kuwa wanadhulumiwa. When the pain is inflicted, ndiye anasikia uchungu, lakini habaini kabisa kuwa hii Ni dhulma.
Na hapa pia nitakuuliza swali, dhulma ni nini?
Ndio.
Unajua labda kuna yule anajua nikigongwa ngumi sasa hapa ndipo ambapo nimedhulumiwa, lakini nikirushiwa matusi hapo sijadhulumiwa. Dhulma ni nini? Kwa niaba ya mtazamaji.
Dhulma ziko. Dhulma ni pale ambapo umefanyiwa kitu ambacho kinakuumiza kwa sababu ya wewe ulivyo, mke au mume. Na dhulma ziko aina tofauti. Kuna hiyo ya kupigwa, tunaitwa physical violence, mtu anakuchapa. Muda mwingine wakati anakuzaba makofi, wakati mwingine hata unapotumia matatu, unaona wanawake ingia haraka, ruka, na anagongwa na makanga or something, hiyo already the perpetrator amesha kosa hapo dhulma.
Anakuzaba makofi.
Tuna verbal, ile mtu anatupiwa maneno makali, unatukanwa au mtu anakuongelea vibaya kuhusu vile ulivyo. Kuna pia ile physical violence, sana sana kwa familia, mtu ananyamazia hata mwenzake. Kuna jambo lakini sasa mtu amekasirika, vita baridi, cold war, haongei wiki mzima au wiki mbili.
Vita baridi.
Watu wanaongea kutumia watoto. Kuna sasa ile sexual violence, mahali una defilement, rapes zinaingia pale, unwelcome touch and gestures zote zinaingia pale. Then tuna moja sugu inaitwa socio-economic violence. Hii ni deprivation. Kama tuseme mko kwa familia na pengine ni mme anayeenda kazi alete kipato, anakosa kumpea mke wake chochote. Na pia hamruhusu. Sasa wengine hawaruhusiwi kwenda kutafuta pia. Naambiwa wewe kaa hapa, mimi nitaenda kutafuta, lakini akileta ampe deprivation. Sasa hizi zote ni violence, na najua watu pia hawazipati. Mtu anafikiria anapotukanwa na mke wake ama anapotukana na mume wake, hiyo sio violence. Anaambiwa amekutukana tu, hiyo sio violence, wewe ngoja akuchape, hiyo sasa ndio utakuja useme. Kumbe already the violence has started, na normally they happen in stages. Funny enough, hizi zote huwa kuna vile zinajipanga mpaka ifike ikuwe so brutal mahali tunapata sasa femicide inaingia, watu wanauana. Normally utapata hizi zote zilipitiwa, watu walitukanana, watu walipigana mangumi, at some point walinyamaziana, at some point hakukuwa na chakula kwa ile nyumba. Unapata kuwa zinafuatana hivyo vyote, then zinaendelea mpaka inafika the worst of the worst, which majorly sasa hivi tunaona ni mambo ya vifo. Kuna swali uliuliza kuhusiana kuwa wanaporudi anajua kuwa ni violence ama hajui. Huenda akajua, lakini saa zingine wanawake, kwa mfano ya wanawake, hana pahali pa kwenda, hana. Hii ndio nyumbani kwake, huyu ndio mume wake, hana alternative shelter pale, pia na watoto, hata toka tu hapo. Tunarudi kwa economic empowerment ya wanawake. Ndio maana tunasema mwanamke lazima akuwe empowered economically ili awe na reserve yake. When things didn't go right, she can make proper decision to come out of abuse. So muda mwingine ni kutojua ni anaenda wapi akitoka pale. And that's why we really champion for economic empowerment for women. The last one is just push. Everybody will tell her, go back. Rudi kwa mume wako ama rudi pale unapo, kwa sababu violence yafanyika sehemu zote, hata kazini. Ukiacha hiyo kazi utapata ingine wapi? Rudi tu, kaa hapo, vumilia, mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi tu zitafanya huyu mwanamke kulingana na vile alivyo, ama hata mwanamume kulingana na vile ilivyo, mambo mengi yatamfanya arudi kwa ile nafasi ya kuwa abused bila kupata alternative. Tukirudi kwa sera zetu, tuko na sera, na sera pia zinaongelea masuala kuwa na hizi rescue centers, kwa sababu kwa wakati mwingine part of response is having rescue centers. Na unapata kuwa hizi rescue center hazipo.
Aha, shikilia hapo kwa sababu pia niko na swali kuhusiana na hayo makazi ya kuwapa hifadhi waathiriwa.
Ehe, ndio.
Sanaa, sasa nikirudi kwako, bado tukirejea kwenye lile swala la sasa mwathiriwa ameenda kuripoti labda ni kwenye kituo cha polisi, na pale tu ikawa tu ni kama tu ni mambo tu ya mzaha mzaha, amefanywa uzaha, amefanywa pia utani, na akaambiwa kwamba unaenda wapi, uko na watoto, wewe huna mbele wala nyuma, rejea kwa huyo mume wako, kwa sababu mwenyewe si Chakula, hata kama unagongwa si unapewa chakula, hata kama anakutusi si anakupa mahitaji yako. Wakati sasa huyo ni afisa wa polisi yule ambaye kwa kweli jamii inamuona anaelewa sheria. Na sasa nyinyi ambapo nyinyi ni watetezi, ni wanaharakati wa masuala ya jinsia, ukimwona kwamba mwanamke A amerejea tena kule kwake na mlikuwa mnafahamu kweli kisa na labda hata sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, ni hatua gani ambayo huwa mnachukua? Kwa sababu mnajua akiendelea kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, huenda labda kesho yake mambo yatakuwa sio tena mazuri tena kabisa.
Yeah, asante Agnes. So wakati anaja kwetu anatuambia kwamba amekataliwa ama kesi yake ameripoti karibu mara tatu haikubaliki. Sisi huwa tunachukua juhudi ya kuwasaidia kwenda kuripoti. Kumbuka serikali inajaribu kuleta kitu inaitwa gender desk katika police station zote. Hii ni kumaanisha kwamba masuala yote ya jinsia yanapita katika gender desk. Ndio usiende pale kwa OB upatane na askari ambaye haelewi chochote. So wanaweka gender desk, ndio maana wewe unayekuja na masuala ya dhulma unaweza kuzungumza naye. Kwa hivyo wengi hawajui. Sawa, wanaingia tu, wanaenda pale OB, wanaripoti, wanaambiwa wanaenda. So wanapokuja kwetu tunamwambia kuna gender desk. Ulienda kwenye gender desk. So tunaenda tunawapitisha kwenye gender desk na wanakuja wanapata usaidizi. Na kesi mingi tumepeleka kotini kwa sababu ya kuwasaidia sana sana kuripoti, na pia kuweza kuzungumza na duty bearers wale ambao tuko nao pale katika kijiji, katika community zetu, kuwaonesha kwamba hili ni suala ambalo liko, kwa sababu tuko na masomo mengi ambayo tunafanya na wao. Tuna community dialogues tunafanya hata na askari kuonyesha kwamba hata wewe kama askari unaweza dhulumiwa. Ukidhulumiwa uende askari mwenzako akwambie huwezi kuripoti, utakimbia wapi? Si utakuja kwetu tukusaidie kuripoti. So tunahamasisha tu community yote iweze kujua kuna plan B. Ukienda na haujaelewa unafaa kutumia gender desk kuweza kuripoti. And then kuna swali pia ulikuwa umeuliza hapo, ukauliza ni nini nafanya wanaporudi nyumbani wanahisi aje? Especially wanawake ambao wameolewa ama mwanamke yote ambaye ako kwa uhusiano na mwanamume. Mwanamume anaweza kukumalizia self esteem. Na wakati self esteem yako inakuwa depleted, wewe unajiona wewe si kitu cha muhimu.
Hujui thamani yako.
Akisema ruka juu, unamuuliza juu mbali gani? Akisema keti, unamuuliza nyoshe mguu ama nikae vipi? Kwa sababu amekupotezea ile wewe kujielewa umuhimu wako kama mwanamke. Inabidi urudi tu pale ukae pale. Wanawake wengi pia wako na ile hali ya sijalelewa na boma, nimepata boma. Mwanamke ni kutunza boma, wacha nitunze boma langu. Jinsi nilipokosa baba, nikakosa mama, nikakosa ndugu, watoto wangu wasije wakakosa familia. So kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya kwamba nyumbani hamna mtu wa kurudi kwake, so yeye anabidia ninajenga boma langu. Nikirudi pia kuna jambo la cultural ama societal, kwamba watu wengi wanaamini mwanamke asipoolewa wewe si kitu. Hata jambo linapokukumba wewe kama mwanamke katika hali yako ya kutoolewa, vile the village ama vile kule umetoka wanakutreat ni tofauti sana. Unaona kuna discrimination inakuja na kutoolewa. Na ndio maana utaona hapa nje tuko na wamama wengi sana wale wanalea watoto kivyao. Na hawa wamama wakipata mtu ambaye ako tayari kutulia na wao, wanashikilia. Inapokuja na dhulma, wanashikilia. Kwa nini? Kule wametoka nyumbani wameambiwa ni vibaya mwanamke kuishi bila mume. You are only complete when you're married. Kwa hivyo tukiweza kupea hawa wamama wanawake masomo waelewe kitu unachohitaji ni ile kitu Maureen amesema, unahitaji kipato. Ukiwa na kipato, mama wengi tumewaona wana vipato vyao vizuri, hata vidogo, wanaingia kwenye chama, wanasomesha watoto wao. Kitambo nilikuwa nafikiria dhuluma za kijinsia zinawakuta wale wanawake maskini peke yake. La hasha. Dhuluma mingi ambazo hazijaweza kushtakiwa zinaendelea katika haya majumba ya watu ambao wamejiweza. Mke ana gari lake, mume ana gari lake, watoto wana gari zao, lakini dhuluma inayoendelea katika nyumba ile.
Dhulma ingine inayempata mwanamke ni yule mwanamke ambaye hajajaliwa kupata mtoto hata mmoja. Ile dhulma inaendelea katika maboma ya wanawake ambao ni barren women, ambapo hata waume wao wanawapeleka waende waweze kufanya matendo mengine maovu na watu wengine, kwa sababu wameahidiwa mkeo akiiwa na mtu fulani ataweza kupata mtoto. Hizo vitu zote tunaongelelea ni dhulma. Lakini kwa nini wanawake, uko empowered, uko na kazi yako, unapata kipato chako vizuri, like you are financially stable, kwa nini unakubali kukuwa humiliated na mwanamume wako anakupeleka mahali ndio uweze ukafanye vituko vingine ndio ndiposa uweze kumletea mtoto? Ni kwa sababu society imetuonyesha marriage is a crown. Wear it and wear it properly. Hata utakapoangalia wale waume pia ambao hawajawahi pata mtoto, kuna vile tu pia society inawatreat. Kwa hivyo dhulma haiko pande moja. Utasema dhulma ukienda Kibera ndo utapata dhulma. Hapana, hata hii Lavington iko na dhulma kubwa sana.
Mitaa ya kifahari.
Yes.
Asante sana. Wakati pia ulikuwa unazungumzia kuhusiana na dhulma haswa katika mitaa hiyo ya kifahari, nimeona Maureen anakubaliana sana na hilo. Unaweza pia ongezea kutokana na hilo?
Kwa hilo ndio maana tunasema haina mpaka. Dhuluma haina mpaka, inaweza mpata binadamu yeyote wa hali yoyote, hata awe, I mean, a very high, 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 high positioned person, bado anaweza pata dhuluma hii na anaweza kuwa abused at any level. Kwa hiyo mara nyingi it was a myth, that's why I was really agreeing. Ilikuwa ni myth hapo nyuma kuwa wale ambao wako chini kimaisha ndio wanapata dhulma. Hapana, inaweza pata mtu yoyote mahali popote. Yes.
Sasa wakati ikija sasa pia ni wakati wa kutoa ripoti iwapo nimedhulumiwa. Ni wapi kando na kituo cha polisi, ni wapi pengine ambapo mwathiriwa anaweza enda na kupiga ripoti kwamba hiki na hiki kinanifanyikia?
Recovery iko na
Na iwapo labda pia nikiongezea kwa hilo, iwapo labda naishi hapa Standard, kituo cha polisi kilichoko karibu wananifahamu, wananijua, naweza ruka hicho kituo niende kwa kituo kingine mahali ambapo nitakuwa sasa na uhuru pia wa kujieleza, kwa sababu najua labda nikienda pale ni marafiki wa mume wangu, nikiwaambia wenyewe hata watampigia simu alikuwa hapa.
Ndio. Asante sana. Ndio hii inarudi sasa kwa response. Imeshafanyika, sasa tunaanza report. Ripoti unaruhusiwa kuripoti mahali popote ambayo victim amependa. Ndio kuna mwingine atakwambia hiyo police station nimesha ripoti hapo 5 times. Hata nikifika watasema oh, ni wewe tena umepigwa. Kwa hiyo sitaki kwenda hapo. Kama wanavyowasaidia hawa victims kwenda kuripoti, ni vyema ukamwamini na pia ukamwacha achague ni wapi anataka kwenda kuripoti. Kwa hiyo hiyo imekubalika kwa sababu stations zetu zote za polisi kwa sasa ziko na zinafaa kuwa nazo, pengine zingine hazina, lakini zinafaa kukuwa na gender desk iliyotengewa na ni 24 hours anytime mtu anaweza fika pale na akaweza kuripoti pale ambapo ana huru wa kuzungumza na pia atajisikia kuwa anasikilizwa. Kwa hiyo hiyo ni part of the response. Yes.
Kando na kituo cha polisi Sanaa, ni wapi pengine mwathiriwa anafaa kwenda na kutoa maelezo?
Good.
Kwa sababu hata labda hawafahamu hata hawa wanaharakati kama nyinyi, labda hata hajui kama hata mko na hata mtapatikana wapi, na labda pia mahali alipo hakuna hata kituo hata kile kidogo cha polisi.
Ndio.
Yeah. So sana sana huwa tuna work na chiefs, kwa sababu chief, alafu siku hizi kumekuja nyumba kumi, hawa wako karibu sana na jamii. Na wakati tunapofanya mazungumzo na jamii, tunahakikisha kwamba tumeleta hawa chiefs, hawa wa nyumba kumi, wengine wanaitwa CHPs ambao wametengwa na kituo cha afya, kwamba wanazunguka katika households wakiangalia afya, wakiangalia vile households zinaendelea. So ni rahisi wewe ukiwa assigned 100 households, ni rahisi wewe kushare na yule CHP wako. That is one way ya kuweza kuripoti. Ni rahisi wewe kwenda kwa chifu. Lakini sasa ipo shida moja tunapokuja kwa chifu. Sio chifu wote wako na ile roho ya kufanya kazi.
Chifu wengi wanafagia vitu zinapita chini ya carpet. Kwa sababu mgani? Anamjua mume wako, anajua familia yako, but sasa CHPs sana sana, and then tunakuja nyumba kumi, hawa wazee ambao wamewekwa katika nyumba kumi, and then pia unaweza kuja kwetu kama unaelewa ama kama uko na rafiki ambaye anajua. And then pia siku hizi information iko hata kwa TV, watu nasikia wanaambiwa dhuluma dhidi ya jinsia unaweza ripoti kwa 1195. So kuna hizo hotline yenye hauta need kuambia mtu, but unaweza piga tu simu. Kuna mashirika mengi sana huku nje ambayo yako na hotline just for GBV reporting. Unapiga simu na hiyo simu ni toll free, haitakucharge chochote. Unapiga simu, unaripoti mambo yako, wanakuelekeza vile utafanya, wanakusaidia kupata usaidizi. Yes.
Asanteni sana. Kufikia hapa, mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno, na tutakaporejea kwenye awamu ya pili na ya mwisho ya mazungumzo hii leo, tutakuwa tunaelezea mengi pamoja na uhamasisho, maelezo pamoja na sheria na sera zilizopo zinafahamika na wengi. Nachukua pumziko fupi, mtazamaji.